Oh my, oh my.
Eh bana, mambo vipi mtazamaji wa Bills Africa TV, tuko hapa leo tena ndani ya Insta Fresh. Eh bana, nataka tukupe news zote ambazo zimetokea siku ya jana. Kumbuka jana kulikuwa na matukio makubwa mawili. Ilikuwa ni siku ya mwananchi, kilele cha mwananchi ambapo Yanga alikuwa anacheza na ile timu ambayo imetoka nje, lakini pia Simba tumeona kwamba walikuwa na mechi yao ya ufunguzi ambayo walikuwa wanacheza fainali na Namungo. Tuanze kwanza na Yanga. Eh bana, mambo vipi kwanza kaka?
Safi safi safi.
Jina unaitwa nani kwanza?
Naitwa Dax Vigoma aka Uchebe.
Mimi naitwa Sam G Sam Swag.
Mwanangu, tukianza na Dax mwanangu. Nadhani jana show umeiona, tukianzia ufunguzi wa Yanga, tumeona jinsi walivyoingia kitofauti, tumeona wasanii ambao wameperform, tumeona pia na burudani ambayo imezungumziwa. Tukianza na upande kwanza, jinsi ambavyo wachezaji wameingia. Umeonaje ile system ambayo imetumika?
System hawajafanya vibaya sana kwa sababu bado sio wazoefu katika matamasha. Tumeona Simba ni wazoefu wao, bado wanaendelea wanakuwa kadri ya siku zinavyoenda, na wameonyesha wamepiga hatua, wamepiga hatua kwa mfumo uliofanya.
Kabla tujaanza kule, nadhani umeona mashabiki ambao wameingia kati ya siku ya Yanga na siku ambayo wameingia Simba Day. Simba Day imeonekanika kwamba kulikuwa kuna magap, lakini Yanga wamejaza. Unadhani kitu gani ambacho kimesababisha wao wajaze na wale wengine wasijaze?
Ujue Simba Day, ukiangalia Simba Day viingilio vilikuwa vikubwa. Simba Day kiingilio cha chini kilikuwa 7,000. Yanga watu mpaka buku 5. Alafu viingilio vya chini vya vikubwa vile vilikuwa vichache. Kwa watu wameujaza kulingana kiasi cha pesa ambacho wameambiwa waende. Pia wananchi walihamasika kwa sababu ni timu mpya, unajua muda mrefu wamekaa misimu mitatu hawajapata ubingwa, alafu ni kipindi chao wameongea wenyewe, wamechoka na mateso, kwa wamefika kwa wingi kuonesha support, kuamsha sherehe zao.
Okay, basi poa, turudi hapa kwa Samji. Unadhani wale hadi mashabiki wamehamasika sana kwenda kwenye uwanja, unadhani wanatumaini jipya na timu ya Yanga au kitu gani ambacho, au wameenda kwa ajili ya kuikomoa tu Simba kwamba Simba ionekane mashabiki wake ni wachache kuliko wa Yanga?
Unajua ndio maana likaandaliwa tamasha kama hilo, limradi kuleta wale mashabiki na pia kuwapa moyo shabiki kwamba timu yetu iko bado ipo katika line. Kwa hiyo vitu kama hivyo ndio maana vinatokea, mashabiki wamepata moyo. Ingekuwa hawaipendi timu yao wasingefika kabisa, lakini kwa sababu wana upendo na timu yao ndio maana wamejaa kiasi kile.
Ah, okay. Lakini pia Dax, turudi tena katika upande mwingine, tumeona jinsi staili ambayo tulikuwa tumeizoea kwamba unavyotambulisha wachezaji wapya wanakuwa wanaingia labda mmoja mmoja wanamuita. Tumeona Manara alivyokuwa anatambulisha Simba, lakini Yanga imeonekanika kwanza amekuja na suti ambazo chini walipiga na raba. Watu wengi wakawa wanacheka, wakawa wanasema suti hawezi kuvaa na raba. Tukaona system pia ambayo wameitumia wakaingia wote kwa pamoja. Kwa kweli ile inakupa taswira gani? Je, ni kwamba wametaka kuonekana kwa tofauti au ile pia inafanyika hadi Ulaya?
Kwa kawaida mapishi hayafanani. Ujue mtu anayepika mlenda, anayepika marage, vitu vitu tofauti. Kwa designer mwenyewe anaamua. Design ni kama mapishi tu. Kwa hiyo usilazimishe watu wale pilau kila siku wakati mtu anaweza akamix na mambo mengine. Kwa hiyo ni creativity ya designer, kama watu waingie vile ni designer. Huwezi kusema amekosea wakati designer ndo kasema bwana ingieni hivi na watu wameona. Mpaka watu wanakosoa, ina maana wameona, wamependa.
Okay, wamependa.
Mtu hawezi kukosoa kitu kibaya.
Lakini pia kabla tujaendelea mbali zaidi, tumeona mgeni rasmi ambaye alikuwa ni Kikwete alikuwa na hotuba yake fupi ambayo aliitoa kuhusiana na sakata zima la Morrison. Kwa taswira ambayo ameitumia au ile jinsi ambavyo yeye ameamua kutoa ya maoni mwake kuhusu sakata la Morrison, unadhani yuko sahihi au hayuko sahihi?
Wachezaji wa kigeni wamechangamsha ligi yetu. Unajua ligi yetu imechangamka kwa wachezaji wa kigeni. Alafu kama mchezaji wa kigeni anakuja Tanzania kucheza, kwa nini wa Tanzania usiende kwao kucheza? Kwa kuna vitu vya kujifunza. Pia Kikwete pia aliongelea swala zima la hizi timu zianze chini. Zianze kutunza vijana academy kuanzia chini. Hata ukifuatilia Yanga mafanikio mengi walipata kwa kina Sunday Manara huko. Walibuliwa chini na kocha mgeni ambaye alikuja akaanzisha timu ya vijana, ndio akatoa kina Sunday Manara ambao walikuja kufanya kitu kizuri. Pia wachezaji wa Tanzania hawataki kukasirika kwa changamoto ya wachezaji wa kigeni, ni kuongeza changamoto, afu bado ni wachache. Kwa sababu timu ambazo zinaweza kusajili wachezaji kigeni ni Simba, Yanga na Azam. Hizi nyingine timu moja moja. Maana nyinyi wa Tanzania zipo vilabu vyenu mnatakiwa mkacheze huko chini, Simba na Yanga waone. Alafu imefika wakati pia TFF hawataki kuweka hata kikomo wachezaji wa kigeni. Inabidi waruhusiwe tu wacheze wengi ili hizi timu kubwa ziwe na nguvu ya kupambana. Wachezaji wa Tanzania tuwaone wakiwa na Mungo, wakiwa Ndanda, wakicheza na zidi ya Simba, Yanga, wachezaji wengi wa kigeni. Tunajua performance sahihi ya mchezaji wetu wa Tanzania ambaye yupo na Mungo. Anawatokaje mabeki wa kigeni ambao wapo Simba na Azam? Kipa unadakaje mashuti ya wachezaji wengi wa kigeni? Kwa hiyo kata kocha akiita timu ya taifa anajua anamuita fulani mchezaji sahihi. Hata kama Simba na Yanga kuna wachezaji wa Tanzania wamo, unapambana na mchezaji gani wa kigeni ambaye unamweka benchi?
Yaani Mkude kuna wachezaji wa kigeni wawili unaweka benchi. Tunajua Mkude upo vizuri. Tunakuwa kama tunamuita Msuva. Msuva ni Mtanzania. Anapata namba dhidi ya wachezaji wa kigeni. Tuna uhakika Msuva kiwango chake kizuri. Kwa lazima wachezaji wetu wa ndani hawa tuwape challenge. Kwa wachezaji wa Tanzania hawataki kuwalaumu wachezaji wa kigeni, wanatakiwa waje kwa wingi, ligi iwe pendwa.
Lakini nadhani kila mchezaji anatoka nje anayekuja hapa Bongo anakuwa na kiwango kikubwa kuliko wa Bongo.
Kwa sisi hapa bado hatujafikia, kwa sababu vilabu vyetu havina hela kubwa kununua wachezaji ambao ni grade ya kwanza kwa Afrika. Tunachukua hawa ni ya grade ya katikati. Wengi wengi wanabahatisha sote. Hata ukifuatilia hizi vilabu hapa hivi unaona kuna watu wanakuja sometimes wanafeli kabisa. Hata Yanga wenyewe kuna mchezaji alikuwa anaitwa Bwana Yikpe, uliona Yikpe anavyocheza, kiwango chake duni. Kwa sometimes tunabahatisha, lakini ndio tunakwenda kwenye mafanikio. Huwezi kwenda unaenda taratibu. Kadri unavyozidi kwenda unajifunza, kumbe huyu ndio sahihi, huyu sio sahihi. Na wapo ambao walifanikiwa kupata sahihi kama Yanga alivyompata Morrison ambaye leo hii yupo upande wa pili.
Upande wa pili, okay. Unadhani kiwango ambacho amekionyesha Yanga kushinda mbili walistahili Yanga? Je, ni Yanga mpya ambayo tuitegemee msimu ujao itakuwa challenge kubwa kwa Simba au tuendelee Simba kuendelea kuchukua kama ambavyo Manara anasema wataendelea kuchukua back to back kwa miaka 10? Kwa ule matokeo ya jana, ile game ambayo umeiona, unaizungumziaje msimu ujao?
Kwa matokeo ya jana siwezi kuwapa Yanga ubingwa moja kwa moja na siwezi kusema Simba bingwa tena. Yanga inategemea kocha huyu mpya atakuwa na mfumo gani. Kwa mimi nilivyoona ile timu ya Yanga kwa jinsi ya jana, anahitajika kocha ambaye ni technical.
Okay.
Sio kocha ambaye anataka kushindana watu na mpira. Sababu wachezaji wengi ni kikosi cha kwanza ndio kwanza wameanza. Ukitaka wacheze mpira dhidi ya timu kama Prison ambao wanaenda kucheza nao, wanafungwa nao ligi, itakuwa saa tabu. Ni lazima kocha kwanza utafute ushindi, ulinde ushindi, utembee. Ukitaka uendeshe mpira ni tabu. Pia ukimwangalia Tuisila Kisinda, ukimwangalia Sarpong, ukimwangalia Bwana Kalinyo ambaye kapewa muda mchache, ukimwangalia Bwana Mukoko Tunombe, tumeona kuna kitu anacho, kitu anacho tofauti.
Yes. Kitu cha kitofauti.
Huyu Tuisila ana kitu namuona anapenda kukimbia na mpira, anaweza kuingia, anaweza hata goli alilofunga anaonekana sio mchezaji wa kawaida kufunga. Ujue kipa anatokea hivi afu kuchagua engo ya kwenda kumfunga kipa ni unaonekana kabisa ni mchezaji mzuri.
Bana, safi sana. Lakini pia kama wiki ya mwananchi kulikuwa pia na burudani mbalimbali kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wananchi ambao walikuwepo ndani ya lile tamasha wote wanaenjoy show ambayo ilikuwa inaendelea. Kulikuwa na wasanii mbalimbali. Bwana, narudi kwako Samji. Inakupa taswira gani unavyoona wasanii sasa hivi wanatumika pia hadi katika mipira kwako wewe?
Yeah, okay. Bwana, tasnia ya muziki sasa hivi inakuwa kwa kiasi kikubwa sana. Kwa sababu kama tunavyoelewa muziki umekuwa, yani kwa mfano muziki wa Tanzania sasa hivi umekuwa unaenda kidunia zaidi. Kwa hiyo na mimi sidhani kama mpira wa Tanzania sasa hivi uko kama ambavyo muziki ulivyo. Kwa hiyo wanajaribu kutumia wasanii wa muziki ili na wao wawe sawa na ile kasi ambao wanaenda nayo wasanii wa muziki.
Okay. Kabla tujafika huko, kuna swali ambalo watu wengi walikuwa wanajiuliza, wanasema kwamba isingekuwa Diamond kuingia na helicopter, kuna wasanii ambao jana wasingeingia na vile vitu ambavyo waliingia navyo. Kwa mfano, tumeona kina Billnass wameingia na lile guta. Unadhani bila Diamond kuingia na helicopter, kuna wengine ambao wangeongeza ubunifu katika kwa jana katika kuingia kwenye stage?
Unajua iko hivi, mtu ambaye mnafanya kitu kimoja alafu yeye ndo akawa kwanza kuanza, lazima wewe ambao unafuatia utaumiza kichwa, nifanye nini nimzidi yule wa mara ya kwanza. Kwa hiyo yeye naweza nikasema ndo alikuwa chanzo cha wale walokuja, wasanii walokuja juzi pale ile jana na nini, kama Harmonize alikuja na nini ile kamba, amefunga kamba, amekuja kama mjeshi. Yeye ni jeshi, kwa hiyo akatumia ile jina lake, akatafuta ubunifu, akafanya ubunifu pale, akaingia uwanjani na kamba. Yeye mwenzake alikuja na helicopter. Alafu kitu kingine, yeye juzi kwenye Lieso, yeye ndo alikuja na helicopter kwenye Lieso. Kwa hiyo akaamua kuvunja ukimya ili mradi watu waandae wawe na attention kwamba kwenye Lieso kaja na helicopter, siku ya tamasha atakuja na nini? Kaja na ubunifu kama ule ambao alikuwa ameufanya. Kwa hiyo naweza sema Diamond ndo amekuwa chanzo na chachu ya kufanya wasanii wengine wote waje na vitu tofauti pale katika uwanja.
Okay. Bwana, narudi kwako pia Daxi. Tumeona jana Harmonize akiingia na anavyojiita jeshi, ameingia na kamba kama ambavyo ameelezea Samji. Kwa kweli nakupa taswira gani? Diamond ni mtoto ambaye Harmonize ni mwanae ambaye kamlea, kamkuza, leo hii anaonekana yule mtoto anataka kumpanda juu. Unaionaje? Je, inampa taswira kwamba siku nyingine asimchukue mtu mwingine na kumlea, au unaionaje hapo?
Kwanza kabla yote inatakiwa umheshimu Bwana Harmonize. Alichokifanya Harmonize, wanajeshi wanatumia mwaka mmoja ku practice kutembea na kamba.
So unamsaluti kwanza mpaka hapo.
Yeye katumia siku chache afu kafanya vile, inaonekana jamani ni jeshi kweli kweli.
Kwa sababu kutembea na kamba wanajeshi wanakaa mwaka, unatumia muda mchache hivyo, alafu unafanikiwa kwa asilimia 85. Umeelewa? Ni tekniki kidogo tu pale kamba jamaa alivyoachia, waliachia tofauti na uzito wa jeshi. Jeshi ana mwili kidogo, ameshibashiba, lazima ataenda chini, lakini amejitahidi sana. Na hata kile kibegi, watu washinda kuuliza kibegi cha nini? Kile kibegi pia ni sehemu ya protection yake.
Okay.
Hata alivyodondoka, amedondoka kwa maelekezo.
Okay.
Ungekuwa wewe ungedondoka kifudifudi au ungedondoka kichwa, lakini akadondoka kimgongo, kadondoka kimaelekezo. Maana jeshi amefanikiwa hata 95 kafanikiwa kwa sababu kadondokea mgongoni kwenye kibegi ambacho pia ni protection yake.
Okay. Lakini pia
Kuna kitu kingine hapo hapo kwa Dax kwamba vile kudondoka ile ni ajali kazini bana. Hata kama ukiwa unafanya kazi gani, ajali sometimes zinatokea. Kwa hiyo ni ajali ambayo imetokea kwenye kazi ambayo anafanya.
okay. Lakini pia watu wengi wanasema kwamba ile yote Manara alikuwa ameposti pia katika ukurasa wake wa Instagram akasema kwamba mambo ya kutaka kumfunika Diamond itakuja kufanya siku moja ufe. Je, unadhani kweli jamaa anajipanga kwa ajili ya kumfunika Diamond au ni ubunifu wake ambao anao?
Sio kufa tu, hajafeli, nimeongea. Kila kitu unachokifanya kuna ikitokea hivi fanya hivi. Harmonize bado kafanya kwenye mafunzo aliyopewa. Hakudondoka kwa bahati mbaya. Yaani baada ya kuona kitu kimejiachia vile, amejitahidi kudondokea mgongo. Kiasi kwamba angekuwa hata Diamond angeweza kudondokea hata kifudifudi. Kwa hiyo natakiwa pia umshukuru Harmonize kafuatilia mafunzo aliyopewa kwa siku chache. Wanajeshi wanatumia mwaka mmoja ku practice vile na bado wanadondoka vibaya. Siku tatu kadondoka vile na kafanikiwa kudondoka vizuri. Kadondoka kijeshi. Ni jeshi kweli kweli, ni komando.
Sasa kwa wale ambao wanamcheka, ambao watu wanasema kwamba jamaa atakuja kuvunjika, atakuja kufanyaje, kwa wale ambao wanamcheka unawaambia nini?
Hakuna, ujue siku zote wakosoaji hawezi kufanya. Mkosoaji yeyote mwambie apande tu dirishani kwake, asuke tu chini, atalialia. Anaweza akadondoka chini, kadondoka kateguka kidole. Jamaa sawa adondokea ni gorofa ya pili pale ujue. Ni mbali, hata nikikupandisha hata yeye jeshi ngamba jeshi panda hapo juu shuka, angeona tabu kushuka. Lakini umbali alodondoka bwana jeshi kiukweli amejitahidi. Ni jambo gumu lile. Kuna watu wanavunjika vichwa, kuna watu wanavunjika mikono, miguu. Kadondoka vizuri, kadondoka kwa maelekezo. Ni vizuri kwake.
Okay. Kwa alichokifanya Diamond kwa kweli SMG, eti alichokifanya Harmonize kwa kweli SMG, uko tayari kumuita jeshi au hauko tayari?
Jamani jeshi.
Umekubali kumuita jeshi? Dax kwako. Uko tayari kumuita jeshi au sio jeshi?
Ni jeshi kweli kweli, kwa sababu mafunzo ya mwaka mmoja anafanya ndani ya siku mbili. Angeweza kuwa komando kama angekuwa somo masuala muziki, somo mchezo, somo michongo yake. Inaonekana alichezaga scout kwao huko labda yule jamaa. Ametisha.
Okay, bana, hiyo nilikuwa ndo wiki ya mwananchi ambayo ilihitimishwa jana tarehe 30, lakini pia tulikuwa jana kulikuwa na ufunguzi wa ligi kuu ya Vodacom ambao Simba alikuwa anacheza na Namungo kwenye finali yao. Katika ile finali tumeona kuna wachezaji wa kigeni ambao wamesajiliwa, tumeona Morrison ambaye ametoka Yanga naye alikuwepo kule. Bwana Dax, umenadhani umeona ile game, unaizungumziaje?
Kwa performance ya game ukiangalia plani ya mwalimu wa Namungo na plani ya mwalimu wa Simba, Simba hawakuwa kwenye kiwanja sahihi. Kiwanja unajua mpira wa dunda dunda. Mashabiki washambulizi wengi wa mpira inabidi walitambue. Timu inapocheza kimzaa unaona ndo timu unajua ubora wake. Simba alikuwa anacheza kama mazoezi. Namungo anatumia nguvu kubwa kuwafuata Simba. Simba anatumia nguvu ndogo tu, anakwenda kwa Namungo, anapata goli la kwanza, anapata goli la pili, mwisho wa siku mechi amemaliza kirahisi zaidi.
Lakini watu wengi wamesema Morrison kutoka Yanga kwenda Simba itamfanya feli kwa sababu labda kule hajaondoka vizuri au kuna kitu ambacho kitamfanya huku ashinde kuwa comfortable. Sasa kwa kweli unaizungumziaje? Morrison ametoka tayari Yanga, ameshaenda Simba. Na performance yake unaizungumziaje msimu ujao?
Kwa aina ya uchezaji wa Morrison atafanya vizuri mara 10 alivyokuwa Yanga. Ukifuatilia muundo wa timu ya Yanga inavyocheza, muda mwingi wanatumia sana counter na haimiliki sana mpira. Morrison sio mkabaji. Simba wanamiliki sana mpira. Mara kwa mara Morrison anapelekwa mipira. Kwa watu wasishangae Morrison akasababisha penalti nyingi zaidi kwa kupelekwa mipira vile. Hata goli lake alilofunga unaona pasi sahihi aliyotoa Clatous Chota Chama na kumpa bwana Morrison na kufunga. Kwa maana Morrison atakuwa na madhara zaidi alivyokuwa Yanga kwa aina ya timu ambayo ipo nayo.
Hii ni Bills Africa TV, ulikuwa na sisi hapa ndani ya Insta Fresh. Vitu vyote ambavyo jana vimetokea, vimetrend, sisi tumekusogezea mpaka hapo ulipo. Kazi yako ni moja tu, kama unataka kuwa wa kwanza kupata vitu ambavyo vina trend ndani ya Insta Fresh, subscribe Bills Africa TV. Mimi naitwa Prince Bin Biz.
Dax Vigoma.
Sam J, Sam the Swag.
Tunaserereka mpaka hapo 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 ulipo.